Number 6, pure heart.
Number 6, moyo safi.
Biblia inasema heri wenye moyo safi maana watamuona Bwana.
The Bible says,
Heri, blessed are those with pure heart.
blessed are those with pure hearts because they'll see the Lord.
Yes. Nakupa siri za agano langu mtoto wangu, nisikilize kwa makini.
I'm giving you the secret of my covenant. Please listen careful.
Hizi siri, my covenant with God.
This is my covenant with God.
Nimekataa kuwa binafsi.
I've refused to be selfish.
Hizi wiki 7 Mungu ananiambia nabii,
These 7 weeks, the Lord has told me, prophet,
kashare msingi wako na masomo ambayo ni foundation
go share with my people.
kwa watu wako. Kwa sababu I want to lift them.
Amen. Kwa sababu nataka kuwainua.
This anointing is not for everyone.
Haya mafuta sio ya kila mtu.
Huu upako sio wa kila mtu.
This anointing is not for everybody.
Hizi principle kuzishika, you should.
Hizi kanuni ukizishika, umefanikiwa.
Si ndio? Unafanikiwa. Pure heart, kuwa na moyo safi.
Moyo safi.
Kuwa na moyo safi. Kuna muda admin wetu Martina, kuna muda unanishangaga kwamba mtu anavuruga kitu alafu in 2 minutes nimesahau. Yaani admin mwenyewe anashangaa, huyu mzee ni vipi? Leo unanikera alafu in 5 minutes, leave it. Crazy one. Yaani siruhusu, yani moyo wangu kuta zangu ni gharama nimejenga na Mungu kiasi kwamba upitipiti ovyo tu ukakae hapa. Eti kidogo tu moods eti moyo wangu aya ya upiti. Yaani moyo wangu haubebi kingine zaidi ya Yesu.
My heart doesn't carry anything except Jesus.
Nikiona unaleta vurugu sana na kuavoid na I cut you off.
If I see you bring a lot of distraction, I avoid you, I cut you off.
Lakini huwezi kupenya eti kunifanya eti niko na emotions, attitudes.
You cannot penetrate to give me emotions and attitudes.
Ukiona hiyo nime decide kwa kudiscipline. But not attitudes eti I'm angry at you, me at my level.
I can never be angry at a person.
Nitasikia Mungu masaa ngapi? Malaika nitaona saa ngapi nikiwa angry? Kwa sababu by the moment nimekuwa na hisia
What time will I hear Lord? The moment I allow emotions, I get out of the spirit.
natoka rohoni. By the time narudi rohoni, labda after 1 hour,
By the time I get back to the spirit, maybe after an hour, how many destinies have been crushed?
hatima za watu wangapi zimepigwa hapo? Nitaandika essay kwa Mungu hiyo siku.
I will write an essay to God that day.
Prophet, ulikuwa emotional hii siku.
Nabii, ulikuwa na hisia siku hii.
Nikasema nawe hujanisikia.
I spoke to you and you did not hear me.
Kuna hii nafsi imekufa Muhimbili.
Though this spirit that has been died,
Kuna huyu mwanamke amekufa sasa hivi kwenye ajali Kigamboni.
there's a woman that died at Kigamboni.
Hizi nafsi nabii, unanilipaje?
How are you going to pay me, prophet?
Na maana waga nikianoint mtu ya prophet, waga namwangalia anavyoshangilia. Na yeye anakaribisha kwenye ulimwengu wa gharama. You will pay the price.
Amen.
Kwa kuna level ukiwa mtoto ukianointiwa hivyo, you celebrate.
The level you celebrate.
Ila ukiwa unakuwa kiroho, ukianointiwa unatulia, unamwambia Mungu, hebu give me grace.
But when you grow in spirit, you tell God to give you grace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pure heart. Kwa hiyo uwe na moyo safi, usiwe unatunza watu, usiwe na shida na watu.
Don't have problems with people.
Hii neema, child of God, itakupeleka mbali ukiwa na moyo safi.
This grace, the child of God, it will send you so far if you have a pure heart.
Usiwe na issue na mtu.
Don't have issues with any person.
Wewe ni mwanadamu, kuna muda unakasirika mpaka jioni mtu una mind.
You are a person, sometimes you get angry.
Lakini usiruhusu aweke enzi hapa.
But don't allow them to build, to keep a chair in your heart.
Asiweke kiti ndani yako. Kwa sababu pale una replace kiti cha Mungu na kiti cha huyo mtu.
Because you replace the chair of God with that person's person.
Kwa hiyo unampa cheo rohoni kuliko nafasi ya Mungu.
So you give that person a higher level than God in your heart.
You are too big for that.
You are too big for that. Wewe ni mkubwa sana.
You are too blessed for that.
Umebarikiwa sana kuliko hivyo.
You are too busy, my daughter, my son, for that. You are too rich for that.
Wewe ni tajiri sana.
Tunza tunza watu moyoni. Leave it. Pure heart.
Don't hold people in your heart.
Uwe na moyo safi, utaona haya mafuta yakikuinua sana.
You'll see how this anointing rises you higher.
Heri wenye moyo safi maana watamuona Bwana.
Blessed are those with good heart that they'll see the Lord.
Hallelujah. Kitu cha saba na cha mwisho.
Hallelujah. The seventh thing.
Be part of the vision. Kuwa sehemu ya maono.
Be part of the vision. Kuwa sehemu ya maono.
I have my daughter and sons hapa that are partners.
Ninao watoto wangu hapa ambao ni partners.
Pengine they do it because they love God, lakini uzito wanachofanya rohoni hawakioni.
Others do it because they love God.
But I pray one day
Lakini naomba siku moja
Mungu a reveal, afungue macho yao kwa dakika 5 aone uzito wa kile wanachofanya.
Mungu afungue macho yao aone uzito wa kile wanachokifanya.
Rohoni.
In the spirit.
Niliposimama muda huu, kila baraka ambayo mbingu inaachilia kwangu siku ya leo,
When I've started studio right now, every blessing that the Lord, the heavens is releasing,
automatically partner anapokea. Yaani anapokea sawa na mimi.
automatically the partner is receiving equally as me.
Why?
Kwa nini?
Anahubiri na nabii.
They are
What's that, daughter?
Nothing, Daddy. Go on.
Spirit of God.
Amen.
Unajua unachofanya hapo binti yangu?
Amina baba.
Yaani same spirit inaongea na mimi hapa.
Ndio baba.
Inaongea na wewe.
Amina.
Kwa hiyo automatically level ambayo mimi na minister ulimwengu wa roho, wewe uko pembeni yangu.
Amen baba.
Kwa sababu kuna mtu anakusikiliza yuko Sweden.
Amina baba. Amina. Amen.
Anamsikia roho ya nabii kupitia sauti yako.
Amen.
Kwa automatically in the spirit you are shifting.
Amen. Amen baba.
Si ndio?
Amen.
It's not physical, it's very spiritual. God bless you, my daughter. I cover you and I bless you.
Amen.
Kwa hiyo
So
be part of the vision. Be part of the vision.
Kuwa sehemu ya maono.
Namba 7. Hiyo ya mwisho.
Number 7.
Be part of the vision.
Kuwa sehemu ya maono.
Kwa sababu hapo kuna thawabu ya nabii. Kuna thawabu ya nabii. The reward of the prophet.
The reward of a prophet.
The reward of the prophet.
Reward of the prophet.
Soma Matthew 10:41. Let's read. The book of Matthew 10:41.
The book of Matthew 10:41.
Notice sana kwamba agano la mafanikio, kwamba au nini manabii mtafanikiwa. Afu huku tena Yesu anarudia kwamba thawabu ya manabii. Si ndio? Book of Matthew 10:41. Kadabaratoski balahidas.
Neno la Mungu linasema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
Yes.
Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Okay.
Na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmojawapo wa wadogo hawa, sorry. Na mtu awaye yoyote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Hallelujah. So 41. He that receiveth a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. Kwa hiyo kuna kiwango cha baraka ya Mungu, kuna kiwango ambacho Mungu amefunga thawabu ndani ya nabii. Sikiliza vizuri. Kuna thawabu ndani ya nabii ambayo Mungu ameipa hii iko, yani it is within the prophet. And Yani I decide nimpe nani.
Iko ndani ya nabii. Na ninaamua nimpe nani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yani that reward of the prophet.
Hiyo thawabu ya nabii.
Nabii ana decide ampe nani. Yani Mungu amempa uhuru hilo eneo.
Nabii anaamua. God has given him the free will in that position.
Unajua kujiuliza kwa nini kuna muda prophet anatabiri afu anasema I give you the portion of my spirit. Alafu from then automatically you start seeing things. Kwenye ndoto unamuona prophet, you see things.
In your dreams you see the prophet.
Unaona Nilikuwa naongea na binti yangu Anastasia from Moshi, ananiambia baba, nilikuwa na siku stressed.
You see things.
She's here, I think she's live. Baba, nilikuwa na siku ndefu jana, I'm very very stressed. Yule ambaye alitoka Kilimanjaro alikuja one on one. Anastasia. Baba, very stressed jana, too much pressure, battles and all that.
Yesterday, much Pressure.
But usiku nilipokuwa nimelala, you appeared.
But at night when I was sleeping, you appeared in my dreams.
You appeared to me. You were praying for me.
You were praying. Ulikuwa unaniombea.
And kukawa kuna kuja jeshi kubwa nyuma yako kuja kushambulia. Kuja kushambulia jeshi kubwa. Then you covered me. Kwa wale watu wakawa wanakuja kushambulia wewe mgongoni. Wale watu wakawa wanakuja nyuma yako, alafu wewe ukawa unawaambia
Then you're telling them, Don't try.
don't try. Wale wanakuambia kwamba wewe ndio unamlinda.
They are telling you you're the one protecting her.
You are stopping us from destroying her.
Unatuzuia kumuharibu.
Be part of your father's vision.
Kuwa sehemu ya maono ya baba yako.
If you can be an usher, be an usher.
Kama unaweza kuwa mhudumu, kuwa mhudumu.
If you can be a partner, be a partner.
Kama unaweza kuwa partner, kuwa partner.
If you can be a protocol, be a protocol.
Kama unaweza kuwa protocol, kuwa protocol.
Be part of the vision of your father.
Kuwa sehemu ya maono ya baba yako.
Kwa sababu automatically unanyonya yale mafuta.
Because automatically you suck the anointing.
Unapomtumikia mtu utatumikiwa.
When you walk under a person, people walk under you.
Unapoheshimu mtu utaheshimiwa.
When you respect, people respect you.
Hauruki mchakato.
You don't jump from.
Spiritually unachopanda ndio unavuna kesho.
Spiritual, what you plant is what you sow.
Kwa wewe kama unamchamba bosi wako ofisini, yani wewe unamchamba bosi wako ofisini, tunasubiri ufungue kampuni.
If you talk behind your boss in the office, we're just waiting for you to open your own company.
Expect hiyo inakurudia.
Expect people to talk behind your back.
Expect it. Trust me, it is coming.
Niamini inakuja.
Inakuja kabisa. Kadaba. Leticia Manene, God bless you. Viewers all over the world. Kama unanielewa niambie prophet na kuelewa vizuri.
If you understand, tell me, prophet, I understand you very well.
I see a woman from Kenya.
Namwona mwanamke kutoka Kenya.
She has a problem
Ana tatizo
in this area,
kwenye eneo
in your womb,
la kizazi chake.
This area.
Kwenye eneo.
Another woman from Kenya.
Mwanamke mwingine kutoka Kenya.
I see an issue
Ninaona
in your blood,
tatizo kwenye damu yako.
A virus in your blood.
Kwenye damu yako.
I see someone, a man.
Namuona mtu mwanaume.
Maybe you're live or you will watch this video later.
Labda utaangalia hii video baadaye.
But you are in America.
Ila uko Marekani.
Right now you are in a season of prayer.
Uko kwenye season ya kusali.
You are seeking for a direction from God.
Unaomba mwelekeo, mwongozo kutoka kwa Mungu.
You are confused. You are praying, but you don't see anything.
Umechanganyikiwa, unasali, ila huoni chochote.
It's like a dry season in your spiritual life.
Ni kama upo kwenye ukame kwenye maisha yako ya kiroho.
I am talking to you.
Ninaongea na wewe.
I see you and I am praying for you.
Ninakuona na ninakuombea.
By any means, if you
Kwa njia yoyote kama
decide to obey,
ukiamua kutii,
I will talk to you.
nitaongea na wewe.
Why?
Kwa nini?
Because if God uses a prophet to reveal your life,
Kama Mungu anamtumia nabii kufunua maisha yako,
that prophet has the grace to preserve your life.
huyo nabii anayo prophecy ya kutunza maisha yako.
Yes. Huyo nabii ana neema ya kutosha ya kufunika maisha yako. Ndio maana Mungu alivyowakomboa Israeli kutoka Misri, hajasubiri Elia ndo awalinde jangwani.
Amen.
Angeweza kuwapa nabii mwingine awalinde jangwani.
He could have given them another prophet.
Ila kwa Musa walitolewa Israeli.
But with Moses they came from Egypt.
Na kwa Musa walihifadhiwa.
By Musa they were protected.
Manake alikuwa na uwezo wa uzito wa zile vita kuwakava wale watu jangwani.
Moses had the ability to cover those people during the battles.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baratos kiata. 7 principles tumemaliza. Umezimaki vizuri eh?
Tumemaliza kanuni 7.
Next week nafundisha kitu kinaitwa ties and curses.
Next week nafundisha kitu vifungo na laana.
Vifungo na laana. Nitakwambia
I'll tell you
boyfriend wako darasa la 3 ana impact gani kwenye maisha yako leo.
Your boyfriend of standard 3, what impact do they have in your life?
Na tutavunja hizo vitu.
And we'll break everything.
Nitakwambia kila sehemu ambayo unakanyaga unaenda,
I will tell you any place that you step upon, your foot stand upon, how does it relate with your life today?
unyayo wako unakanyaga, inahusika vipi na maisha yako ulivyo leo? Nitakwambia siku moja nilipochukuliwa na malaika wa Bwana,
I will tell you one day when I was taken by the Spirit, by the angel of the Lord, we go to a place that was not a new place.
tukaenda sehemu ambayo sio ngeni, shuka kuzimu.
We went to hell.
Ila ile siku hatujaingia ndani.
But that day we did not go inside.
Tukawa juu kwenye uwanda.
We were upstairs.
Kulikuwa na vumbi jeusi.
There was a lot of dust, a black dust, a black dust.
Vumbi jeusi. Nikauliza malaika wa Mungu, ile vumbi jeusi ni nini?
Then I asked the angel of the Lord, what does the black dust?
Akaniambia, Prophet,
Then akaniambia nabii, We are in the land of the hell.
tuko kwenye ardhi ya kuzimu. Tuko kwenye ardhi ya kuzimu.
We are on the land of hell.
Hii ardhi ndio wanatumia wafanyabiashara kuja, wanakuja either wanatoa sadaka,
This land the business people use it.
Wanachukua ile vumbi.
They take the dust.
Wakichukua, wanafika wanamwaga sehemu ya mchanga wa eneo lao la biashara.
When they take it, they pour it in the places of the business.
Trust me, hiyo sehemu ukikanyaga mara ya kwanza,
Trust me, that place, if you step on it the first time, they have your foot.
nyayo yako anakuwa nayo. Kwa weekend wewe hata utembee sehemu gani, ile sehemu utapita tu kumalizia.
So every you can even go, you go any other place, you just go to that particular place.
Ujiulize kuna sehemu za ovyo, lakini ukifika pale ni watu wengi.
Have you asked yourself the places that a lot of people are gathered, but it's just a normal place?
Malaika ananiambia, nabii unashangaa?
Then the angel told me, I know you're surprised.
Nikamwambia yes.
And I said, yes.
Proceed.
Endelea.
Akaniambia hii kinachofanyika ni Dar es Salaam.
Then he told me that is what is being done in Dar es Salaam.
Akanipa mpaka maeneo.
Then he told even the specific areas.
Kwa kuna maeneo napitaga afu naangalia wanavyofanya.
So the places I go, then I just look at the places.
Wengine wako Instagram wana post, wana promote their business.
Others are on the social media posting and promoting their businesses.
You are watching them, you are a witch.
You are watching them.
Alivyokuwa mzuri lakini she's a witch.
The way she's beautiful, but she's a witch. Ni mchawi.
That woman.
Huyo mwanamke.
So sehemu kadhaa Dar es Salaam wanafanya hivyo na wanachukua vumbi ile la kuzimu wanaenda kumwaga nje.
So there are some places in Dar es Salaam, they take the dust from hell and they go pour it on the business.
Kuna yule best yako mmoja hata asiende sehemu nyingi, lakini kuna sehemu kila weekend atakwambia anamalizia hapo. Yaani lazima apite. Pale, yani mimi nikalale bila kupita pale, nikalale mimi.
I cannot go sleep without passing this particular place.
Hata ni nusu saa atapita tu yani.
Even for half an hour, just go.
Kwa sababu nafsi iko pale.
Because the spirit there, their souls there.
Kwa next week Jumapili
So Jumapili ijayo, be here because
kuwa hapa kwa sababu Jumapili 7 zikiisha Mungu amefungua maisha yako.
when the 7 Sundays pass, God has given you your life.
Ties and curses.
Laana na vifungo.
Laana na vifungo. Do you know?
Unajua,
Nishakuhudumia mtu
I've ever ministered to a person
ambaye alienda kwa rafiki yake best.
who went to his or her friend, who went to a friend.
Alikuwa ni binti. Rafiki yake alikuwa na vita za rohoni.
Her friend had battles in the spirit.
Kwa alikuwa anaota na ni kweli maspiriti alikuwa anatoka kuzimu anakuja kulala naye usiku.
So she was dreaming that spirit come from hell and they were spirit from hell.
Kwa alikuwa anaota analala na mwanaume.
They were sleeping with her.
Na ni kweli zile spiriti zilikuwa zinalala naye.
And the spirit were truly sleeping with her.
Na wanapolala na wewe utapata complications na maumivu kwenye period,
And when they sleep with you, you get complications in the period.
bleeding ambazo sio za kawaida,
Utatoka na damu nyingi.
au mimba inaharibika haribika, au mahusiano serious unakuwa yanayavunja.
Miscarriages.
From nowhere tu mtu analeta issues, unapoteza mtu wa maana.
You lose potential people in your life.
Kwa sababu yale maroho yakikumiliki anataka uwe mke wake peke yake.
Because the spirit wants to own you to be their wife only.
I will teach on Sunday.
Nitakufundisha Jumapili ijayo.
Huyu binti akaenda kumtembelea shosti yake bila kujua shosti yake ana hizo vita.
So this girl went to visit her friend without knowing that the friend is facing those battles.
Na shosti yake akafurahi kwamba umekuja kunitembelea, let's chill.
And the friend was happy to see her friend that let's chill.
Moyo wake ni mzuri, ni marafiki.
She has a good at their friends.
Hajui kwamba zile vita zinaweza kumaffect rafiki yake.
You know if those battles will affect her friend.
Wakalala kitanda kimoja.
They slept on the same bed.
Spirit ilivyokuja usiku kulala na mwenzie,
When the spirit came to sleep with her friend, they saw there's a visitor.
ikakuta kuna mgeni mpya, kuna bidhaa mpya.
There's a new product in town.
Kwa hiyo ikafikiria
Then the spirit thought,
ile siku ikawatumia wote.
then that day the spirit used both of them.
Alafu ika-invite spirit nyingine kwa huyu mwingine.
Then the spirit invited another spirit for the other girl.
Kwa by the time huyu basi anaondoka kurudi kwake,
By the time this girl is going back to her house,
amesha spend usiku na ile roho inayomshambulia mwenzie.
she has spent the night with the other spirit.
Na anaporudi kwake anarudi na agano la spirit mpya.
So when she was going back to her house, she was going home with another spirit.
Kitanda ni madhabahu.
A bed is an altar.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you. Are you blessed?
Mungu akubariki.
Umebarikiwa?
Umebarikiwa.
Umeelewa dhana ya ibada ya Jumapili itakuwaje?
Have you understood what?
Ties and curses.
Laana na vifungo.
He, kadaba zote. Zingatia sana kwamba unafundishwa na mtu ambaye hasomi hivi vitu anaviona.
Be careful. This person is teaching you, does not read them. He sees them.
Mtu ambaye hasomi hivi vitu anaviona.
The person that does not read them, he sees them.
Juzi nimetoka kuomba na nyie na nilio live kwenye maombi usiku. Do you remember that day, my daughter?
Yes.
Juzi
A few days ago,
like kama Thursday or Friday natoka kwenye maombi.
I was coming from prayers.
Ndio maana nawaambia nikikuanoint kuhusu huduma, kaa chini jifunze.
When I anoint you about the ministry,
Usirukeruke, you will die.
don't jump here and there.
Lucifer hafanyi utani kama unafanya utani.
Lucifer does not joke.
Atakumaliza.
He will finish you.
I tell you this, utakuwa na Yesu ndani yako na Lucifer atakuua.
You will have Jesus in you and Lucifer will finish you.
Do you know how many of God wamekufa kabla ya muda?
Do you know many people have died before their time? The men of God.
You die.
You'll die, utakufa na utaenda mbinguni.
Na unaenda mbinguni. Ila unakufa hujamaliza assignment.
But you'll die without finishing your assignment.
Shata parados. Nimemaliza kuombea watu juzi usiku.
When I finished praying to people few days ago,
Kwa wakajua huyu nabii hizi temptations za level za nje nje, sijui mabinti, sijui kutikiswa na we cannot, we can't, this one is this is gone.
so they knew their level of temptation have already passed. They knew I've passed that level of temptation.
At this point Lucifer ameshatumia watu ambao ni hela, ameshatumia wanawake, kila aina ya battle.
At this point, Lucifer has used money, as women, any type of battles and temptation, Lucifer has used.
Has failed. Kwa akaona namna ya kumkamata huyo nabii, tumfuate ulimwengu wa ndoto.
So they knew the way to capture
Ndio nikajua hana akili.
this,
Yaani ndio nikajua sasa huko bora uje physical, huko Lucifer, huko ndio mimi ninakaaga sasa.
to go to his dreams. If you come to me in the spirit, there is where I live.
Nimetoka kuombea watoto wangu.
I was coming from praying for my daughters and sons.
Nimefika chumbani kwangu, madhabahuni pangu, na madhabahu chumbani na mawe yangu chumbani.
When I was going to my bed, the altar in my bed.
Kwa nikwambia niko live na kuombea, ndani kwangu nyumbani kuna madhabahu kubwa.
In my house, I have an altar that I pray for you.
Yaani sehemu ambayo ninaomba.
A place where I pray.
Kuna jiwe na kuna majina yenu.
I have a stone and your names
Madhabahuni chumbani.
on my altar in my room.
Nikaenda nikaa kwenye kiti
Then I go sat on the chair
ambapo nakaaga kusoma Biblia, kumeditate.
where I go sit and read and meditate.
Wakati nimekaa pale kimya
When I was sitting there silently,
na ona ulimwengu wa roho wanatoa roho baharini, mwanamke
I was seeing the spirit world. They are taking a woman from the ocean, white, beautiful.
mweupe mweupe mzuri. Kwa hiyo namuona kwanza anatoka baharini.
So I saw her from the ocean.
Nimekaa kwenye kiti.
I was just sitting on my chair.
Nadhani walisense kwamba huyu nabii mbona ametulia kama yuko focused.
I think they said that I'm so chilled and focused.
Anaangalia kitu gani?
What is he looking at?
Kwa mimi naangalia ile roho inatoka baharini.
So I was just looking at them. But that spirit is coming from the ocean.
Saa 7 na inaenda saa 8.
Almost at 1.
Nimekaa kwenye kiti.
I was just sitting on my chair.
Nikafumba macho.
Then I closed my eyes.
Nilipofumba macho, unajua kufumba macho unapunguza distraction, sijui taa pale, sijui vitu vyako, unapunguza distraction.
When you close your eyes, you reduce distractions.
Nilipofunga macho, macho yangu yakawa na nuru mara mbili rohoni.
When I closed my eyes, my eyes had so much light in the spirit.
Nikamwona anakuja.
Then I saw her coming.
Nikatabasamu.
I smiled.
Na yeye akatabasamu.
Then she smiled back.
Ana mwanya
She has a teeth gap, white.
mweupe. Nakuambia hiyo ina roho ilivyo.
Then I'm telling that spirit that spirit is.
Ana mwanya mweupe yule binti.
She has a teeth gap.
Shingo yake ina mistari stari hivi.
Her neck has lines.
Clear, namuangalia.
I was seeing her clearly.
Kwa alichofanya ili ajaribu kuona kama nabii ameniona.
What she did it was to test if I've seen them.
Remember, wamejaribu physically imekuwa ngumu. Kwa namna pekee ni kuja rohoni.
Remember, they tried physically, they failed. So they came in the spirit.
Ili by any means wakakujaribu kama nabii.
So by any means, they try you as a prophet.
Umefungua poto.
You have opened a portal.
Umeona? Anakuja
She was coming
akajaribu kwamba ngoja nijaribu nabii ananiona.
to test if I see her.
Akatabasamu.
She smiled.
Hivi ninavyokuongea nawe namuona alichokuwa anafanya.
When I'm speaking to you right now, I'm seeing her.
Yaani ile picha sasa hivi ndio inajiplay.
The picture is replaying in my...
Alipotabasamu kwenye ule mwanya ikatoka moshi mweusi.
When she smiled, when the teeth gap,
Unajua nyoka anapotoa ulimi moshi mweusi, afu ule moshi ukatanda kinywa kizima.
a black smoke came out of the teeth gap. The black smoke spread into the whole mouth.
Na macho yake yakatoa moshi
And her eyes brought out smoke, black smoke.
mweusi na puani moshi mweusi.
And her nose brought out black smoke.
Nilivyoona nikakaza macho hivi.
When I saw, I concentrated on her.
Nikagundua prophet ameona.
Then they knew prophet has seen.
Nikasema hata hii huyu hatukimbizani kukemea.
So this, I said, this I will not rebuke her.
Kaambia tu I see you. Pale pale nimefumba macho.
Then I told her, I see you.
Go back.
Go back.
Na kukemea kwa jina la Yesu.
I rebuke you in the name of Jesus.
Hakurudi mpaka leo.
She has disappeared. She has not come back until today.
Ni kama movie, eh?
It's like a movie.
Kama hadithi nzuri ya kufurahisha.
It's like a storytelling.
Ila ndo maisha ya watu wa Mungu.
But that's the real life.
Ndo maisha ya ulimwengu wa roho.
That's how life is in the spiritual world.
Kwa nilikwambia prophet ninakuombea nyumbani.
So when I tell you that I'm praying for you at home,
Na mimi ninashughulika na vingi sana.
trust me, I'm dealing with a lot.
Lisali moja kukaa ulimwengu wa roho
1 hour in the spirit world.
ni sawa na mtu anayefanya kazi mwilini 10 hours.
Like a person who does things in the physical 10 hours.
Yaani mtu anaenda kufanya kazi masaa 10 ni sawa na wewe ambaye umekaa rohoni lisali moja.
A person working for 10 hours is equal to a person staying in 1 hour in the spirit.
Huu mwili hauwezi kuenda. Ukitoka you are tired.
You're coming out from there, you're tired.
Ndio maana siku ukipumzika hata simu unazima.
And that's why the day that I rest, I even switch off my phone.
Mwili haujaumbwa kuweza kuhandle uzito wa rohoni.
The body is not built to handle the heaviness of the spirit.
Hey. Hallelujah.
Hallelujah.
So I love you. I am praying for you.
Nawapenda na nawaombea.
Pokea haya matamshi.
Receive this.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba kwa jina la Yesu.
I prophesy upon your life.
Ninatabiri juu ya maisha yako.
Shame will never come your way.
Aibu haitakuwa portion yako.
As the Lord has revealed these 7 principles,
Kama Mungu alivyonionyesha hizi kanuni saba.
I am praying for you, my son, my daughter,
Ninakuombea wewe mwanangu,
for you here in church, and for those watching us online, for those in Kenya, in different regions of Tanzania,
kwa wewe hapa kanisani na waliokuwepo wanaotuangalia online, watu waliokuwa Kenya, mikoa tofauti Tanzania,
for those who are in different countries all over the world.
waliokuwepo nchi tofauti duniani.
I am praying for you. I declare as a prophet, I declare victory.
Ninawaombea. Ninatamka kama nabii wako. Ninatamka ushindi.
I declare new beginning.
Ninatamka mwanzo mpya.
I declare new levels in spirituality.
Ninatamka hatua mpya.
Your spiritual levels in deeper dimensions.
Maisha yako ya kiroho yamehama nafasi.
I am praying for you. I pray for your finances.
Ninakuombea. Ninakuombea uchumi wako.
I pray for your star of marriage.
Ninakuombea kwenye maisha yako ya kindoa.
I pray for your star of influence.
Ninaombea nyota yako ya ushawishi.
Ushawishi. I pray for your star of business.
Ninaombea nyota yako ya biashara.
I pray for your star of ministry.
Ninaombea nyota yako ya huduma.
I am praying for your star of calling.
Ninaombea nyota yako ya
May your calling be revived right now.
kuitwa.
May your calling be revived right now.
Kuitwa kwako kuinuke sasa hivi.
I see a man of God that is praying.
Ninaona mtu wa Mungu anaomba.
You want to give up your calling.
Unataka kuacha kuitwa kwako.
Don't give up. You will never prosper in anything.
Usiache. Hautafanikiwa kwenye lolote.
Go through that fire.
Nenda kupita kwenye huo moto.
Go through that fire.
Pita kwenye huo moto.
I have been there.
Nitakuwa na wewe.
Times will come.
Muda utafika.
You will doubt God. You will even doubt what you carry.
Utamshukuru Mungu. Hautaamini hata ulichokibeba.
I have been in such moments.
Nimekuwa kwenye hizo moments.
I tell you by experience.
Ninakwambia kwa mazoea.
Don't look at my physical age.
Usiangalie umri wangu wa kawaida.
Look at my spirit.
Angalia spirit na roho yangu.
The one that is telling you now is a prophet.
Anayekuambia sasa hivi ni nabii.
Roho ya kale sana.
Roho, the old spirit.
The old and ancient spirit.
Ancient spirit, roho ya kale.
I am praying for you.
Ninakuombea.
The Lord is sending people.
Mungu anakutumia watu.
My son, my daughter, wherever you are, the Lord is sending people to you.
Watoto wangu kokote uliko. Mungu anakutumia watu kwako.
Watu waliotuma kwa Daudi atume kwako.
The people that is sent to David should be sent to you.
Kibali alituma kwa Daudi atume kwako.
The favor that is sent to David should be sent to you.
I prophesy as a prophet.
Ninatabiri kama nabii wako.
The prophet that has covenant with heavens.
Nabii aliyekuwa na agano na mbingu.
The prophet that stands before the throne of God.
Nabii anayesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
The prophet that walks and talks with these angels.
Nabii anayeongea na malaika na kutembea nao.
I prophesy in your life.
Ninakutabiria maishani mwako.
Shame will never come your way.
Aibu haitokuwa njiani kwako.
Victory. Victory.
Kushinda, ushindi.
I prophesy victory.
Ninatabiri ushindi.
Receive it.
Pokea.
As you are watching me right now, maybe you are in your room praying.
Unaponiangalia sasa hivi, unawezekana uko chumbani kwako unasali.
You are with your family watching this live.
Uko na familia yako unaniangalia.
Maybe you are in a bus, you are traveling.
Labda uko kwenye basi unasafiri.
Or you will watch our recorded service.
Au utaangalia baadaye.
Trust me, there is no distance in the spirit.
Niamini hakuna umbali kwenye roho.
And distance is not a barrier.
Umbali sio.
I prophesy upon your life.
Ninatabiri juu ya maisha yako.
Umbali sio kikwazo.
Umbali sio kikwazo.
I prophesy upon your life.
Distance is not a Ninakutamkia baraka kwa maisha.
As I lay my hand,
Ninapoweka mikono yangu,
may this hand
mkono huu
pull down every stronghold in your life.
utoe chochote kilichokushikilia.
You are watching the physical hand, but trust me, it's not a physical hand.
Unaangalia mkono huu lakini sio mkono wa kimwili.
As I am in this altar,
Nikiwa hapo kwenye haya madhabahu,
God is using my legs to walk.
Mungu anatumia miguu yangu kutembea.
God is using my hands to bless.
Mungu anatumia mkono wangu kubariki.
God is using my tongue to declare.
Mungu anatumia ulimi wangu kunena.
Natamka utoke ICU.
I declare you get out of the ICU.
Ndugu yako yote aliyekuwa ICU mtamkie, nabii amesema toka ICU.
Any relative of yours that is in the ICU,
Naita jina lako kwenye anga.
I'm writing your name in the sky.
Naita nafsi yako popote ilipofichwa.
I am calling your soul wherever it is.
Walipoficha nafsi yako chini ya daraja la Surrender.
Wherever they have hidden your soul under the Surrender Bridge.
Wanaficha nafsi Surrender Bridge.
Wherever they have hidden your soul, there is a door to hell.
Kuna mlango kwenda kuzimu. Wanaficha nafsi njia panda ya Mwenge.
They have hidden the soul in the, kuna malango ya kuzimu.
There is a portal to hell. I am praying for you. As a prophet, I declare in this land of Dar es Salaam,
Ninaomba kwa ajili yako kama nabii wako, ninatamka juu ya huu mji wa Dar es Salaam ushindi juu ya maisha yako.
victory upon your life. As long as you are connected to this altar,
Ijapokuwa tu umeconnect kwenye haya madhabahu, ushindi ni uhakika katika jina la Yesu.
victory is guaranteed. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ, I pray, and it is sealed in the spirit.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, na inaonekana katika ulimwengu wa roho.
It is sealed in the spirit.
Inaonekana katika ulimwengu na imefunikwa katika ulimwengu wa roho.
It is sealed katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina, in the name of
Somebody shout victory.
ushindi.
Shout victory.